Kwa hiyo nimewaiteni hapa leo ili niweze kuzungumza na ninyi, kupitia ninyi niweze kuzungumza na wananchi wenzangu wa Sumve, niweze kuzungumza na Watanzania. Sasa mimi nimekuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado ni mbunge kwa sababu kwa mujibu wa tangazo la Mheshimiwa Rais ni kwamba bunge linakoma tarehe 3 mwezi wa 8. Kwa mimi bado ni mbunge wa jimbo hili. Nimewaita ili niweze kuzungumza na Watanzania. Leo kama mnavyofahamu, chama chetu cha Mapinduzi kimetoa ratiba ya mchakato wa kura za maoni kupata wagombea wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi za ubunge na udiwani. Katika ngazi ya urais tulishamaliza Dodoma, tushapata mgombea wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa nafasi za ubunge na udiwani uwanja uko wazi mpaka muda huu, nadhani sasa tumemaliza. Uchukuaji wa fomu ilikuwa mwisho saa 10. Mimi sijachukua fomu kwa sababu nimefikiri kwamba muda wa mimi kupumzika siasa ya ubunge katika Chama cha Mapinduzi umefika, na sikutaka kusema kabla kwa sababu mimi huwa nikiamua jambo langu huwa najitahidi sana nisiliahirishe. Ningesema kabla kwamba sitagombea, labda ningesema bungeni au sehemu nyingine, ningejaliwa na ushauri na ujua watu wangejaa hivi na hivi, mheshimiwa endelea. Lakini nimesema niseme leo ambapo muda wa kuchukua fomu umeshakwisha na mimi sijachukua. Kwa hiyo hakuna namna nitachukua, na Chama cha Mapinduzi kimeshafunga, wale waliokwisha chukua wamekwisha chukua, na kwenye jimbo letu la Sumve wamechukua watu wengi. Tunategemea tutafanya uchaguzi mzuri kwenye kura za maoni, tutafanya uchaguzi mzuri kwenye uchaguzi mkuu, na navyoona bado Sumve CCM inakubalika. Nategemea tutapata mgombea mzuri wa kiti cha ubunge ambaye atatuvusha katika uchaguzi mkuu, lakini tutapata madiwani wazuri ambao watatuvusha katika uchaguzi mkuu. Ni tamke rasmi kwamba katika bunge la 13 sitakuwemo.